Kwa jembe huku ni katibu mkuu, tuna uhakika mambo yatakwenda vizuri. Huku akiwa mbunge, tunawashukuru sana wanawake kwa wanaume, asanteni sana kwa kutupa hapa. Swala la pili, naomba mkampokee mgeni, Mwanatunduru mgeni ametoka mikononi mwetu, tunamjua tabia, tunamjua utendaji wake. Naomba muingize kwenye kundi la ngome ya wanawake Tunduru, naomba mumpokee. Ndugu zangu wana Tunduru, wanawake, sisi kama Ngome Taifa tulikaa tukaona mwaka huu sio mwaka wa sherehe, kwa sababu wakina mama wenzetu wako wanalia, wakina mama wenzetu wameua watoto wao, wakina mama wenzetu wameteka watoto wao. Tuliona tuungane na wakina mama, tuungane na mama yake Dafroza, huyo hapa tumemweka kwenye picha ili Watanzania wajue mtoto mdogo ameacha watoto wadogo kwa ajili ya uchu wa madaraka wa CCM kutaka kumnyang'anya cheo chake, kata alikuwa ameshinda. Huyu dada amepata madhara makubwa huko aliko, na ndiyo maana tumeona tukuombe dua ya kumwombea kule aliko. Wakina mama, sisi ndio wazazi, sisi ndio wenye uchungu. Siasa tunaipenda, lakini tunaofanya kazi nao ni majambazi wa kutosha. Tunapenda siasa, tunapenda uongozi, lakini tusiupende kama wa CCM wa kutoa roho za watu na kumwaga damu ili aweze kuwa mbunge au diwani. Sisi tuliokuona Samia akachaguliwa kuwa rais ni mwanamke, tulijua hapa tumemaliza wanawake, tuna mahali pa kukimbilia, tuna mahali pa kwenda. Kumbe tumesikia jambazi mmoja asiyekuwa na idadi ya mauaji. Ndugu zangu wakina mama, ndugu zangu wanawake, tuungane pamoja kuweza kushikamana, tusikate tamaa kama wana Tunduru ambavyo hamkati tamaa. Mimi nakumbuka Tunduru toka mwaka 2000, Tunduru mko hivi hivi hambadiliki. Nawasifia sana, Mungu azidi kuwapa nguvu na mshikamano mlionao. Nilichofurahi Tunduru tumepambana tukupata mbunge, lakini Mwenyezi Mungu hakukata tamaa, akaona nyie kutokata tamaa kwenu akawapa haki. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tumeamua kuzunguka mikoa ya Tanzania nzima kuendelea kuwaombea wale ambao wamekamatwa. Tunashirikiana na mama yake Dafroza, tunashirikiana na mama yake Polepole, tunashirikiana na mama yake Lissu, tunashirikiana na mama zao, watoto wote waliokufa, waliomwaga damu. Watoto ni wengi sana waliomwaga damu. Nakushukuru sana Shehe na mchungaji, umesema idadi nzuri sana kwamba waliokufa Uganda ni wachache, hawa waliokufa ni wengi, lakini serikali haioni kama wamekufa wengi. Samia na mdomo wake anasema walivyokuja ndivyo tulivyowapokea. Watoto wetu walikuwa wana bunduki, watoto walikuwa wana risasi, walikuwa wana silaha yoyote mkononi wala panga, lakini wakawafuata mpaka majumbani, wakina wakawaua. Ukiona zile picha mama, huwezi ukalala ukala chakula kikashuka. Tukaamua sisi hatuendi kwenye sherehe, vyama vyote wamevaa sare, wanacheza, wanakula, wanasherehekea. Sisi huko kuna majonzi ya kulilia watoto wetu, wa kulia watoto wetu wa kesho. Na waomba Wanatunduru tuendelee kuomba. Hizi dua zilizoombwa leo zinamfikia Samia popote alipo. Mwanaa akiguswa kidogo